Na mtazamaji, siku ya jana kutokana na tukio lililoweza kutokea katika kaunti ya Kisii, hii ni baada ya Simba Arati kuvamiwa na baadhi ya viongozi wengine wakuu walioko nchini Kenya. Ila mtazamaji, kumeweza kufichuka siri nzito kutokana na uvamizi na vurugu lililoweza kushuhudiwa siku ya jana katika kaunti ya Kisii. Mtazamaji, imeweza kuleta hofu kubwa kwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hasa katika harakati zake za kupanga maandamano tarehe 20 Januari mwaka 2024. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, vurugu lililoweza kushuhudiwa siku ya jana katika kaunti ya Kisii ni vurugu lililoweza kusababishwa na mambo ya kisiasa. Ila mtazamaji, imeweza kubainika kwamba vurugu hilo huenda likaweza kujirejelea mara nyingine katika kaunti ya Kisii na pia katika maeneo mbalimbali nchini Kenya katika maandamano ambayo yataweza kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hii ni wazi kwamba siasa za Kenya zimeweza kuwa moto na za kutisha zaidi. Vilevile mtazamaji, ningependa uweze kufahamu kwamba Gavana Simba Arati ameweza kuweka wazi kwamba katika uongozi wake wa kuongoza kama gavana wa kaunti ya Kisii lazima aweze kufanikisha kuongoza kaunti hiyo kwa miula miwili, jambo likiwa ni habari mbaya kwa wapinzani ambao wanaopigania kiti hicho katika kaunti hiyo ya Kisii. Na je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na kurejeshwa kwa maandamano kwa awamu nyingine nchini Kenya na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Je, maandamano hayo tarehe 20 Januari mwaka 2024 yataweza kufanikiwa kutokea chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza? Na je, unayaunga mkono maandamano hayo ama unayapinga? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.